Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Wa ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbe Babas. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni miongoni mwa taasisi zinazoshiriki maonyesho ya wiki ya huduma za kifedha kitaifa yanayofanyika jijini Arusha kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi juu ya huduma zinazotolewa na TCRA.
Jina langu ni Semu Mwakianjala, ni afisa mwandamizi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. TCRA iko hapa viwanja vya Shehe Amri Abedi jijini Arusha ikishiriki kwenye wiki ya huduma za kifedha. Kwa wale wanaofahamu, TCRA imeanzisha lango kuu la utoaji wa huduma hasa hasa huduma za leseni, inaitwa Tanzanite Portal. Hiyo gateway ya TCRA ya Tanzanite Portal ni lango kuu wezeshi ambalo watoaji huduma wote za mawasiliano na wale ambao wanahitaji kuomba leseni wanatakiwa kuitumia hiyo gateway kwa ajili ya kuomba leseni. TCRA ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano ambayo inajumuisha sekta kuu tatu: sekta ya utangazaji wa radio na television, sekta ya mawasiliano ya simu na internet, na sekta ya huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Kwenye jukwaa la Tanzanite Portal, mwananchi anapoomba leseni TCRA hana haja ya kufunga safari kwenda TCRA wala kufunga makaraburasha. Kila kitu kinafanyikia kwenye mtandao kidigitali. Kwa hiyo anayeomba leseni anatakiwa aingie kwenye website ya TCRA www.tcra.go.tz. Ukifika hapo unaenda kwenye Tanzanite Portal, pale unatakiwa kujisajili kama hujasajiliwa, na kama uko tayari kwenye mfumo wa website ya TCRA unaambiwa weka jina lako na maombi yako. Kwa hiyo muombaji wa leseni kwa ajili ya utoaji wa huduma za mawasiliano hana haja ya kubeba makaraburasha, anaomba leseni akiwa ofisini kwake, eneo lolote ile mkoani au eneo lolote ile ofisini kwake, unapata leseni yako ukiwa kule kule, na utakapowasilisha maombi yako unakuwa na uwezo wa kufuatilizia hatua ilivyofikiwa leseni yako. Kwa hiyo kwa huu mfumo TCRA imeokoa soruba kwa watoa huduma ambao wanahitaji kuuisha leseni zao na wale ambao wanahitaji pengine kubadilisha umiliki wa leseni, na pia pale ambapo kuna leseni inahitajika kufutwa, inafutwa kwa kutumia huo mfumo. Kwa hiyo huduma sasa hivi za mawasiliano katika nchi yetu zinaelekea kwenye mifumo ya kidijiti, na tujue kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa katika hii sekta ya mawasiliano ambapo watoa huduma wamezidi kuongezeka. Kwa mfano leseni za watoa huduma za mawasiliano zimefika 2518 na wateja ambao ndio watoa huduma hiyo wako 1531, na leseni za wale ambao wanatoa huduma za kuthibitisha ubora wa vifaa vya mawasiliano ziko zaidi ya 2000. Kwa hiyo wananchi wanahimizwa kwamba au wale ambao wanataka kuomba leseni kwa sasa hivi wanatakiwa kuomba kwa kutumia huo mfumo wa Tanzania, na wale ambao wameshaomba leseni wanapotaka kuhuisha leseni zao wanashauriwa wahuishe kwa kutumia huo mfumo. Katika hatua nyingine ya kuboresha huduma za TEHAMA kwa kutoa huduma kwa mfumo wa kidigiti, kwa wale wanaofahamu, tarehe 2 mwezi huu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilizindua huduma ya klabu za kidigiti. Hii klabu za kidigiti kwa maono ya TCRA zinatakiwa zianzishwe kwa ajili ya kupromote au kuinua viwango vya matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo hizi klabu za kidijiti zilizozindua tarehe 2 mwezi Novemba zina lengo la kuhamasisha vijana kuanzia shule za awali, shule za msingi, vyuo vya kati na vyuo vikuu, kwa wananchi, kwa wanafunzi na wanachuo kujikita katika masomo ya science na TEHAMA. Na lengo kuu la kuanzisha hizi klabu za kidijiti ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwendelezo wa mfumo wa ubunifu. Hizi klabu itakuwa ndi msingi wa kutengeneza mawazo ya kibunifu kwa au wanachuo, ambazo zile bunifu zile zitasaidia kutatua matatizo mbalimbali za kijamii. Kwa mfano tunashuhudia kwa sasa hivi watu wanatuma na kupokea pesa kwa kutumia simu za mkononi. Hiyo huduma ilianzishwa baada ya mmoja ya wanasayansi kufanya huo ubunifu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa endelevu kwenye mifumo ya TEHAMA, hizi klabu za kidijiti ni muhimu sana. Kwa hiyo shule za awali, za msingi, sekondari na vyuo na vyuo vikuu wanahimizwa kwamba wanafunzi wao, wanachuo wao wawe na hizo klabu ili tu waweze kupata mwongozo kutoka TCRA. Na katika hatua hiyo kuna kitabu maalum cha mwongozo ambacho TCRA imetengeneza. Hiki kitabu kimesema klabu za kidijiti. Hiki kitabu kinatoa mwongozo vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike kwenye chuo, kwenye shule na au chuo kikuu kwa ajili ya kuweka kupata huduma saha za kidigiti. Na hiki kitabu kiko katika lugha mbili, ya Kiswahili alafu na Kiingereza, Digital Club. Kwa hiyo kuna mwongozo maalum huu ambao utaleta ufanisi kwa watumia wa lugha zote mbili. Vile vile kuna yale makundi ambayo yako underprivileged, makundi ambayo yana mahitaji maalum, kwa mfano wenye uono hafifu, wametengenezewa hiki kitabu cha Braille, inaitwa kitabu cha Nukta Nundu. Hiki kitabu kitawawezesha wale wenye uono hafifu kuweza kupata taarifa na mambo ya msingi ambazo wanaweza kuwanufaika nao wanapotumia hii mifumo. Kwa hiyo TCRA inawahimiza wadau wa sekta ya mawasiliano kwamba wanapotoa huduma kwa mfano za kutengeneza simu au za kusambaza vifaa vya mawasiliano, kuagiza na kusambaza, wanatakiwa kuwa na leseni ya TCRA. Hayo ndio mambo ya msingi, na tunajua taifa letu kwa sasa hivi linaelekea kwenye mfumo wa kidijiti, na ni mfumo ambayo endelevu ambayo unahusisha kila nchi, na kwa viwango vya mifumo ya TEHAMA taifa letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika viwango vya juu hasa kwa usalama. Katika kati ya nchi 55 za bara la Afrika, Tanzania ni ya pili kwa usalama katika mifumo yake ya TEHAMA. Kwa hiyo serikali imewekeza pakubwa kwenye hii mifumo ambayo imeleta ufanisi, inaboresha huduma na imeongeza kasi ya upatikanaji wa huduma mbalimbali zile ambazo zamani wananchi walikuwa wanateseka kupata. Tunakumbuka zamani wananchi ili anunue umeme.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.